Niwashukuru kwa kufika, pia kwa kuchukua time yenu kwa kuitikia wito.
Rais, sauti kidogo, wananchi wasikie.
Okay. Sawa. Hii inaweza kawa ni shughuli yangu ya kwanza kama sio ya pili tangu nianze mziki kuita waandishi wa habari. Pia nimefurahi na niwashukuru waandishi wote ambao mmejitokeza kuja kunisikiliza nataka kusema nini. Inakuwaga sio ndogo kwa sababu mi sio mwongeaji sana kwenye media. Mi ni mtu wa kuimba sana kuliko kuzungumza. So niseme shukrani kwa time yenu. Pia shukrani kwa watu wote ambao mmeacha shughuli zenu wananchi, na kuja kunisikiliza kujua rais anataka kuzungumza nini. Kwanza kabisa nia na madhumuni ya kufanya hii place hapa, najua wengi hasa kwa waandishi mtakuwa mmestaajabu. Mmezoea kupelekwa kwenye mahoteli, kwenye maukumbi makubwa, lakini mimi nimeamua kuifanya hapa stendi ya mawasiliano kwa sababu mimi ni mtu wa mtaani. Hapa stendi ndio chanzo cha mitaa yote. Watu wanatoka wanaenda kwenye mitaa yao. Ukiona hapo nyuma kuna mabango, watu wanaenda Masaki, watu wanaenda Mbagala, watu wanaenda Tegeta, watu wanaenda Mwenge. Kwa hiyo hapa ndio source ya mitaa yote na mimi ndio rais wa kitaa. Kwa hiyo nikasema kwa nini tuende mbali? Hapa ndio source ya mitaa yote. Ningekuwa naweza kuifanya shughuli kila mikoa, nafikiri ningekuwa nafanya sehemu kama hizi, lakini kwa sababu hapa ndio source ya kila kitu na hii ni Dar es Salaam na hapa naweza nimepata waandishi wote, basi nikasema tuanzie hapa na taarifa zitafika kila mitaa yote, mikoa yote na Tanzania nzima. Nia na madhumuni leo ni rasmi kabisa, natangaza nimerelease albamu yangu ya kwanza tangu nianze mziki zaidi ya miaka 10. Leo ndo nimetoa albamu yangu ya kwanza. So wananchi wangu wamenisupport kwa muda mrefu zaidi ya miaka 10. Nimekuwa nikizungumza matatizo ya wananchi, nimekuwa nikiwasemea always, na ndio maana ndani ya miaka 10 na zaidi hiyo mpaka leo bado mimi nipo. Ukitoa wasanii watano wanaofanya vizuri, ukiniacha utakuwa umewakosea sana wananchi. Ni kwa sababu nimekuwa nikizungumza maisha ya watu ya kila siku kwenye mziki wangu. So leo rasmi albamu yangu imetoka. Albamu inaitwa Rais wa Kitaa. Album ina nyimbo 14. Hivi ninavyozungumza, ukiingia kwenye mitandao yote, digital platform zote tayari inapatikana. Nimeshirikisha wasanii kadhaa kadhaa kutoka nyumbani na nje ya Tanzania. Nimemshirikisha msanii kutoka Nigeria anaitwa Runtown. Nimemshirikisha Meja kutoka Kenya. Na kwa nyumbani nimeshirikisha wasanii kadhaa. Niwataje tu ambao nitawakumbuka kwa haraka, nafikiri nawakumbuka wote. Ni albamu ambayo ina nyimbo 14. Nimemshirikisha Jux, nimemshirikisha Ali Kiba, nimemshirikisha Marioo, nimemshirikisha AY, manager nikumbushe mwingine. Nimemshirikisha Maua Sama. Nimeshirikisha zaidi ya watu watano au sita kwenye hii album. Album tayari imetoka na inapatikana kwenye digital platform zote. Cha pili ni washukuru wasanii wenzangu wote ambao walikubali kuchukua time yao kushiriki kwenye albamu yangu. Mara nyingi sana niwaambie tu waandishi wa habari na wananchi popote pale walipo, moja kati ya wasanii ambao wanapata changamoto kubwa sana kuwashirikisha wasanii, na ndio maana napata gharama nyingi sana kwamba mbona kila nyimbo unaimba mwenyewe. Mimi huwa napata shida sana kuwashirikisha watu kwenye nyimbo zangu kwa sababu wasanii wa Tanzania wengi ni waoga, wanaogopa kusema ukweli, wanajua design ya mziki wangu. Kwa hiyo nikiwaambia tufanye wimbo wanaanza kurudi nyuma, wanasema lakini mimi ni mtu ambaye niliamua kusimama sehemu ambayo nina imani ni sehemu sahihi, na ndio maana mpaka leo nafanya vizuri.
Moja kati ya vitu ambavyo najivunia, lakini niwashukuru wasanii ambao wamekubali na walikuwa tayari kufanya chochote kwa ajili ya kukamilisha albamu yangu. It means shukrani kwa mashabiki wasanii wenzangu wote ambao wameshiriki kwenye albamu yangu, kwa sababu kwanza haikuwa rahisi. Ilifika kipindi ilibidi nimtumie mtu wimbo kwanza usikilize ndio asema okay sawa, huu tutafanya. So niseme shukrani kwa wasanii wenzangu wote ambao wameshiriki kwenye albamu yangu ya Rais wa Kitaa. Pili nishukuru ma producers wote walioshiriki kukamilisha albamu yangu. Niseme shukrani kwa sababu tumetengeneza chakula kizuri kwa ajili ya wananchi wetu, kwa ajili ya mashabiki wetu ambao wamekuwa wakitusikiliza, wakitusapoti. Maisha tulionayo bila mashabiki ambao tulionao, ambao ni walalahoi wenzetu, asilimia kubwa wasanii wa Bongo Flava tunatoka kwenye maisha magumu sana. Bahati mbaya au niseme bahati mbaya, tukifanikiwa huwa tunawasahau sana. Hawa wanaotusapoti wana mchango mkubwa sana kwetu, so tuna kila sababu ya kuwakumbuka na kuwasemea. Sometimes tunaona changamoto ni nyingi kupitia viongozi wetu, kupitia kwa sababu wao ni binadamu pia, sometimes wanakosea. Sisi wasanii tuna sauti, wao hawana cha kusema. Sometimes tukizungumza tu, jamani, vitu vimepanda bei, wanajua kabisa huku mtaani watu wanalalamika. Inakuwa ni moja kati ya mchango mkubwa sana kwa mashabiki wetu. Mimi hicho ni moja kati ya vitu changamoto ambazo zinapitia kwenye muziki wangu, but nishukuru kusema watu wananisupport. Napenda the way ambavyo wakinisupport kila siku inanifanya nisikate tamaa. So album yangu ina madini mengi sana, ina surprise nyingi sana, nyimbo 14 wasanii niliowatajia nimewashirikisha. Na imani hakuna mtu atapeleka mbele hii album. Mpaka hapo niseme niwashukuru pia Boomplay. Boomplay wamekuwa wakinisupport sana kwenye hii album, wameweka kwenye platform zao. Niwashukuru Spotify na sehemu zingine zote ambao tayari wameshapandisha mziki wangu. Pia nishukuru timu yangu ya Free Nation. Wamekuwa bega kwa bega na mimi kwenye kukamilisha hii album. Either otherwise maybe nisingeweza kukamilisha album na ikatoka mpaka leo bila wao, kwa sababu wamekuwa bega kwa bega na mimi. Kuna wakati vitu vilikuwa vinakatisha tamaa kwamba tunabidi tukamilishe wimbo fulani, msanii labda anakuwa na ratiba zake, mimi nilikuwa nachoka, lakini timu yangu ilikuwa bega kwa bega na mimi katika kunisukuma. Cha mwisho nimshukuru pia meneja wangu Mark, amekuwa mstari wa mbele sana, na ndio maana labda leo hata tumeweza kufanya hiki ambacho tunakifanya. Amekuwa akipambana mpaka ku make sure kila kitu kinaenda sawa. Niseme tu la mwisho kwa mashabiki wangu, waandishi wa habari, albamu yangu imeshatoka, ipo kwenye digital platform zote, inaitwa Rais wa Kitaa.